Ima baba yake wao ni masayid, ni masharifu katika koo ya Ali bin Musa Ridha, kwamba wao ni Musawi. Tukizungumzia habari ya Somi binti Abdurrahmani, tunaizungumzia kama ifuatavyo: akiwa kama mkurugenzi, naibu mkurugenzi wa kituo cha mayatima Tanga, Goodwill Foundation ya Tanga, alipambana na programu yake kwa muda mrefu. Mimi nikimfahamu akiwa akiugulia hiki na kile, lakini pia kutokana na wajibu wake na majukumu aliyoyabeba kumsaidia mumewe katika kulisukuma mbele swala la ulezi wa mayatima, nikipata kualikwa mara moja mara mbili, tukipata sapoti kubwa ya watu wa ndani na nje kuweza kusukumwa mbele gurudumu la ulezi wa mayatima, kama vile ambavyo ni wajibu wa Mwenyezi Mungu aliotoa kwa Waislamu duniani, bali si Tanzania peke yake. Binti huyu simanzi yake inatugusa kwa sababu yeye ndiyo mlezi mkuu wa Goodwill Foundation. Nikisema mlezi na maana kubwa sana katika jamii. Mama ndio anaelea, mama ndiyo anaelea, lakini mhudumu anakuwa ni baba. Mama kama huyu, tukiitafuta historia ya waliopita katika maasumini, tunamfananisha pia na Mama Zainab, tunamfananisha pia na Binti Lhuda. Hawakukaa nyuma katika utaratibu wa kuweza kuwatafutia mayatima at least usingizi wao wa masaa kadhaa ndani ya usiku mmoja au wiki moja au mwezi mmoja au mwaka mmoja. Sasa simanzi zetu ni ile badali ambayo tunaiomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, kuondoka kwa Somi binti Abdurrahmani Sol Juma, basi Allah atupe badali ya mwingine atakayesimamia swala kama hili chini ya usimamizi wa Sayyidi Muhdhari Al-Musawi. Tumeguswa sana kwa sababu badali yake itachukua muda mrefu kuweza kuisawazisha na kuweza kusonga mbele katika yale ambayo tunahitaji katika ulezi wa mayatima.